Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari moja Tanzania.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Idi Azzan Zungu, mbunge wa jimbo hili ambapo maafa yametokea Ilala, na naibu spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa, waheshimiwa naibu mawaziri wote mlioko hapa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ndugu Albert Chalamila, Mheshimiwa katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam, makatibu wakuu na naibu katibu wakuu, lakini pia wako wakuu wa wilaya wote walioko hapa, viongozi wa chama tawala mkoa wa Dar es Salaam, katibu wa mkoa na viongozi wengine wa wilaya mbalimbali za mkoa wa Dar es Salaam na wengine wametoka mikoa jirani, lakini wapo waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam na mikoa mingine. Nimeona hapa mbunge wa Makete, alafu mbunge wa Buchosa namuona hapa, samahani wengine ambao sijawaona, lakini nawatambua wote. Viongozi wa chama na jumuiya, nimemuona katibu mkuu umoja wa vijana, lakini kwa heshima sana viongozi wa dini tumewaona hapa, shehe wa mkoa, baba paroko pale na viongozi mbalimbali wa dini mlioko hapa, viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa ujumla wao wako hapa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mstahiki meya wa jiji la Dar es Salaam na mamea wote wa mkoa huu wa Dar es Salaam, wakurugenzi wa halmashauri mbalimbali za mkoa wa Dar es Salaam na jirani, mwenyekiti wa wafanyabiashara Kariakoo, lakini wapo wenyeviti wengine wa wafanyabiashara, yuko mwenyekiti vile vile wa soko la Kariakoo ndugu Hawa Ghasia nimemwona hapa, viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa najua wamejumuika hapa, wengine walikuja mpaka pale site, viongozi wa mitaa ya Kariakoo na mitaa ya Ilala, watendaji wa serikali na sekta binafsi wengi ambao wamehudhuria, wengine wameleta misaada pale kwenye site, lakini wengine wako hapa na sisi. Wanahabari, kwa umoja wenu hapo mnaonekana, wananchi mbalimbali wa mkoa huu wa Dar es Salaam na mikoa mbalimbali mliokuja, mlioguswa na tukio hili, lakini wanafamilia za wahanga mbalimbali ambao wamepata madhira katika shughuli hii tunayoiadhimisha leo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kutoa taarifa ya awali ya tukio la kuanguka kwa jengo katika eneo la Kariakoo na kusababisha madhara kwa binadamu, mali na miundombinu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tarehe 16 Novemba majira ya saa 3 jengo la takriban ghorofa tatu na basement moja lililoko mtaa wa Agri, kata ya Kariakoo, wilaya ya Ilala, mkoa wa Dar es Salaam liliporomoka ghafla na kusababisha taharuki kubwa katika eneo hilo. Jengo hili lilikuwa likitumika kwa shughuli za kibiashara pamoja na kuhifadhi mizigo na bidhaa na lilikuwa limepakana na barabara yenye shughuli nyingi sana za kibiashara na usafirishaji. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lilipokea taarifa kuhusu tukio hilo saa 3:11 asubuhi na kutuma wataalamu na magari mawili ya uokoaji kwenda eneo la tukio. Shughuli za uokoaji zilianza mara moja kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama. Zililenga kuwaokoa watu waliokuwa wamekwama chini ya kifusi. Uchunguzi wa awali juu ya chanzo cha kuporomoka kwa jengo hili unaendelea kufanyika kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais ambaye alitoa jana, na bila shaka wote tulisikia alikuelekeza Mheshimiwa Waziri Mkuu kuunda timu na kuelekeza mamlaka za polisi kufanya uchunguzi, lakini kuunda timu ya kufanya uchunguzi wa uimara wa majengo ya Kariakoo, timu ambayo utaitangaza leo. Tukio hili limesababisha madhara zaidi ya binadamu, mali na miundombinu. Juhudi zinaendelea za uokozi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali ikiwemo sekta binafsi na mashirika, na wadau mbalimbali wamejitokeza kwa orodha ambayo nimekupatia. Wengi sana, taasisi ya watu binafsi, za dini, serikali wamejitokeza kwa huruma yao kusaidia mambo mbalimbali ambayo yanahitajika kwa shughuli za kibinadamu. Tunawashukuru sana. Serikali inaendelea kuratibu shughuli za maokozi ikiwa ni pamoja na kuchukua hatua za haraka, kuhamasisha na mshikamano na misaada ya dharura ili kufanikisha zoezi hili. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri Mkuu kule Kariakoo, ofisi ya maafa chini ya ofisi yako Mheshimiwa Waziri Mkuu inayo akaunti maalum ambayo imeshatangazwa na Katibu Mkuu wa ofisi yako ambayo itatumika na Wasamaria wote na wote wenye mapenzi mema wanaotaka kutoa msaada wa fedha taslimu watatumia hiyo akaunti ambayo iko Benki Kuu. Mheshimiwa Waziri Mkuu ameelekeza pale, imeandikwa kabisa Kariakoo. Huu ndio uzoefu tumekuwa tunafanya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Hata alipotokea Hanang' tulikuwa na akaunti hii. Akaunti ni ile ile ya maafa, ila watu tunabadilisha tu kichwa cha akaunti, kichwa cha tukio lenyewe kulingana na mchango unahusika nini. Safari hii tumesema maporomoko ya Kariakoo, wakati ule tulisema Hanang', lakini akaunti ni ile ile. Kwa hiyo wananchi wote ambao wanafikiri wamewiwa, wanapenda kuchangia, wachangie kwenye akaunti hiyo na sio vinginevyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jana Mheshimiwa Rais ametangaza takwimu za watu waliookolewa katika madhira haya, na bila shaka ikikupendeza unaweza ukaendelea kusema, pengine kama kuna takwimu najua zimeongezeka leo. Hatua zilizochukuliwa. Serikali kwa kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama imechukua hatua zifuatazo. Kwanza, utafutaji na uokoaji, kutoa huduma ya kwanza kwa majeruhi na kuwafikisha hospitalini, kutoa huduma za kijamii ikiwa ni pamoja na maji, vyoo vinavyohamishika na vifaa vya usafi, lakini kuwezesha upatikanaji wa mitungi ya gesi ya oksijeni kwa ajili ya matumizi ya watu walioko chini ya kifusi kwa jengo lililoanguka na vitakasa mikono kwa timu ya uokoaji na viongozi eneo la tukio, kutafuta vitendea kazi vya utafutaji na uokoaji kwa ajili ya kurahisisha kazi ya kuokoa na kutoa kifusi, kufanya tathmini ya awali ya madhara na kukusanya taarifa kuhusu ya waathirika na hali ya eneo. Wapo washiriki kadhaa ambao wameshiriki Mheshimiwa Waziri Mkuu, na wanaendelea kushiriki kwa maelekezo yako na maelekezo ya Mheshimiwa Rais mpaka mtu wa mwisho atakapopatikana, ndio shughuli itafungwa. Shughuli haijakoma na haitakoma mpaka tuhakikishe hakuna mtu aliyoko pale. Kwa hiyo wanaoshiriki na walioshiriki ni ofisi yako ya Waziri Mkuu, ofisi ya Rais Ikulu, ofisi ya Makamu wa Rais, ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, ofisi ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Wizara ya Mambo ya Ndani, Wizara ya Afya, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, lakini pia Chama cha Mapinduzi. Jana alikuwepo katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi pale kwenye site, Mheshimiwa Dr. Emmanuel, Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Chama cha Msalaba Mwekundu ambao wamefanya shughuli kubwa sana kule na hapa tunawaona. Jeshi la Wananchi wa Tanzania, Jeshi la Zimamoto, Uhamiaji nimewaona na Boy Scouts na baadhi ya vikundi mbalimbali vya kiraia, Umoja wa Vijana wa CCM nimewaona pia walikuwepo pale, lakini taasisi mbalimbali kutoka wizara mbalimbali, hata Wizara ya Ardhi nimeiona, Wizara ya Katiba na Sheria nimewaona, Maendeleo ya Jamii, angalau taasisi mbalimbali za wizara za serikali wengi walikuwepo katika site. Vifaa vilivyotumika ni mitambo ya kuchimba na kuondoa vifusi excavators, Matarimbo na vifaa vya kunyanyua vitu vizito, mashine za kukata vyuma, magari ya wagonjwa kutoka sehemu za umma na binafsi, na vifaa vya kisasa vya kuhudumia huduma ya kwanza. Mahitaji muhimu yanayohitajika ni vifaa tiba, madawa, damu, chakula na maji ya uokoaji, mafuta ya dizeli, vilainishi vya mitambo na magari zaidi ya kuondoa vifusi. Lakini hapa tunawashukuru Wizara ya Afya wako bega kwa bega na shughuli hizi zote kama unavyoziona zinawahusu, kwa sababu wagonjwa wako kwenye hospitali zinazosimamiwa na halmashauri, lakini chini ya Wizara ya Afya. Lakini pia madawa MSD wamekabidhi, lakini kazi inaendelea. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatua zinazoendelea kuchukuliwa mpaka sasa, ofisi yako ya Waziri Mkuu inaendelea kuratibu upatikanaji wa mahitaji kama nilivyoainisha hapo juu. Lakini kwanza tunashauri kwamba wananchi na tunawahimiza kuendelea kuwa watulivu na kushirikiana na vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo viko kazini na vitaendelea kuwa kazini mpaka shughuli zote zitakapokamilika. Tunapongeza pia jeshi la polisi kwa ulinzi ambao umeimarika sana katika eneo lile. Wadau wote waombwe kuendelea kutoa misaada ya kibinadamu na vifaa muhimu ili kufanikisha zoezi la uokoaji. Wananchi washauriwe kukaa, tunawashauri wakae mbali na eneo la tukio ili kutoa nafasi kwa waokoaji kufanya kazi kwa ufanisi na usalama. Kuwafikia ndugu wote ambao wenye madai ya ndugu waliodhaniwa ni waathirika wanaoendelea kuokolewa. Kuwafikia na kuwatambua ndugu wa waathirika wote waliookolewa na ndugu waliodhaniwa ni waathirika na kupatiwa msaada ya kisaikolojia na kijamii. Kuwafikia waathirika wote na kutoa rufaa stahiki kulingana na mahitaji kwa kadri kila mmoja anayostahili. Mheshimiwa Waziri Mkuu, orodha ya watu mbalimbali na taasisi ambazo zimejitolea nyingi, lakini orodha hiyo nimekukabidhi. Mbele yako hapa kuna waathirika, kuna ndugu wa marehemu, lakini kuna ndugu walioathirika na wamepona wako hapa na wengine ambao nimesha watangaza hapa. Baada ya kusema haya maneno, wakati tunaendelea, Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Serikali ya Zanzibar, Mheshimiwa Hamza Hassan amewasili. Naomba nimtambulishe. Samahani, katibu mkuu wako alishatoa salamu, lakini njoo na wewe uongeze, maana hakuna nyongeza mbaya. Dakika moja. Katibu mkuu wako alishatoa salamu kwa sababu wewe ulikuwa hujafika, lakini kupe nafasi na wewe utoe neno kidogo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa wote viongozi wa meza kuu, na mimi kwa niaba ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, pamoja kwamba katibu mkuu ameshatoa salamu za serikali, lakini na mimi vile vile nilitakiwa nije kuungana na nyinyi katika maombolezi, lakini vile vile katika kushiriki katika janga hili ambalo limetupata, kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tuko pamoja na nyinyi kwa hali na mali, na kimsingi serikali ya Zanzibar inafuatilia kwa kila hatua ili kuona namna gani tunaweza kuwasaidia wananchi wetu. Kwa kuwa katibu wangu mkuu ameshatoa salamu za serikali, basi tuna mimi nilisema kwamba nitoe japo neno dogo, so tulikwama kidogo na foleni, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama. Basi tuwatakie majeruhi waweze kupona kwa salama, lakini vile vile na familia wawe na subra, lakini vile vile tuombee Mwenyezi Mungu hawa ndugu zetu ambao walitangulia mbele ya haki, Mwenyezi Mungu awapokee na awaweke katika mahala salama. Asante sana Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Baada ya maelezo haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, pamoja na kukaribisha kusema na wananchi walioko hapa, lakini baadaye tutakukaribisha upite kidogo ili Toa heshima zako za mwisho kwa marehemu walioko pale. Lakini jana Mheshimiwa Rais alitoa tangazo la watu waliookolewa katika janga hili. Pengine itakupendeza kwa sababu leo unazungumza na wananchi live, labda kurudia zile takwimu ambazo zilitangazwa jana. Lakini jana Mheshimiwa Rais alielekeza wananchi hawa tuhakikishe tunakwenda kuwazika. Pendeza utaeleza vile vile serikali inafanya nini katika kuwazika hawa marehemu na wale wengine wanaoendelea. Baada ya maelezo haya, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa heshima na taadhima, pamoja na yote, Mheshimiwa Rais pia alielekeza utatangaza na kuunda kamati ambayo majina yake bila shaka utayatangaza leo, ni watu gani hao watatekeleza ile kazi ya kwenda kufanya upekuzi wa uimara wa majengo na kazi nyingine, na jeshi la polisi liko hapa kwa maelekezo yale ambayo Mheshimiwa Rais aliyatoa jana. Naomba nikukaribishe rasmi Mheshimiwa Waziri Mkuu.